Naam, assalamu alaikum warahmatullah, mambo vipi? Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine leo tunahesabu takriban wiki moja ndiyo ambayo imesalia kuelekea michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya CHAN. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025. Nchi tatu ziko tayari, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, huku mchezo wa ufunguzi ukichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa tulipo ni katika stendi ya Magufuli, stendi ambayo inachukua watu kupeleka katika mikoa tofauti na nchi ya nje. Nikwambie tu kuliani mwangu niko na Ahmed Ali wa Mchongo, kushotoni mwangu semaji la Mchongo.
Semaji la mchongo baba. Semaji la mchongo.
E bana, hapa kushotoni kwangu nipo na Kipara wa Yanga. Huyu mama ndo anapitia mateso mengi sana kutoka kwa semaji la Mchongo. Tunakwenda kuzungumza nao hasa kuhusiana na utani wao, lakini pia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa upande wa kulia ninaye semaji la Mchongo. Mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Uko vizuri
Niko vizuri kabisa, yani niko na raha kwanza na furaha leo na raha kweli kweli yani.
au sio?
Si kwa nini leo na raha vibaya mno.
Tulikutana tarehe ile ya Jumanne, leo tumekutana tena.
Jamani.
Hamasa za leo kuanzia Benjamin Mkapa, Kinyerezi na maeneo mbalimbali, tumefika hapa katika maeneo ya Mbezi. Unalipokeaje, lakini hamasa unaionaje kwa Watanzania?
Hamasa ni kubwa sana kwa Tanzania, nimeiona kwa kweli. Yani wamepokea vizuri. Naona kabisa hata leo naona leo hadi wanawake wamekuwa wengi leo. Nikajuta kwa nini nimeoa mapema. Nikajuta kwa nini nimeoa mapema? Yani wadada ni wengi leo. Yani naona hamasa ni kubwa sana. Unajua bwana, raha ya Watanzania bwana.
Ndio.
Watanzania wana ile kusema kwamba utani mwingi, lakini inakuja swala la taifa wanakuwa pamoja.
Ndio. Sahihi.
Kwa Mtanzania ukimchokoza mmoja wanakuja wote kwa pamoja. Yani leo naona kabisa hamasa leo, yani hamasa imekuwa kiukweli, serikali imeweza kwenye hamasa.
Ndio.
We, yani watu wamejitoa, yani watu wamejitoa.
Ndio.
Mimi nachoona watu wamejitoa sana kwa kweli. Mimi mwenyewe nilipigiwa simu moja tu na Ahmed Ally.
Ndio.
LUMATO, nakuhitaji kwenye jambo la taifa.
Kwenye hamasa. Kuanzia ile Jumanne.
Mchukue ndugu yako huyu hapo. Twende.
Jumanne mbona kama alichimba hiyo?
Jumanne hakuchimba. Jumanne alianzia Mbagala.
Alianza Mbagala eh?
Alianzia Mbagala. Kwa mimi nikaja nikampokea kijiti Mwembe Yanga pale.
Ndio. Okay.
Na leo nimekutana wote, tumekutana wote. Akamwambia sasa safi sana nimefly. Kwa hiyo ni mwendo wa back to back.
Ndio.
Ila sioni nyuma mwiko ujao ukija sana.
Kwa nini? Shida ni nini?
Sijui labda pengine wanahisi labda pengine wako busy na usajili.
Muulize rafiki yako Kipara.
Hivi kwa nini mpo wachache hapa? Shida nini? Kwa nini mpo wachache? Shida nini? Au na sisi tutanyang'anya wachezaji wenu?
Hapa.
Tuwachukue wachezaji wenu. Sisi kwa taarifa yenu hatuchimza hata huyu. Tunabiza mambo yetu. Kwanza tumeenda Mauritania.
Kwani nyinyi mmesajili?
Tushasajili. Kuna wachezaji ambao sasa hivi wameshajisajiliwa. Kuna wengine washapanda mabasi ya mikoa wako njiani.
Ndio.
Wengine wanakaribia Igunga hapa katikati.
Wanakuja. Wala mtaki mambo mengi na mabasi ya mkoa juu.
Yani nyinyi mtaona, yani nyinyi mtaona kweli.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nazungumzia hapa, nitamani niseme mambo ya Simba lakini na wiwa kuzungumzia, najisikia kuongea mambo ya Taifa Stars.
Ndio.
Yani Taifa Stars imekuwa ni timu ambayo kila mtu unaona amepokea kwa upande mkubwa. Mimi kiukweli huyu nilikuwa sikumwalika.
Ndio.
Amelevo naomba namuite Kipala nina naye.
Ndio.
Nilipompigia simu akaka hilo jambo la kwetu.
Ndio.
Lazima tuteke kwa pamoja na kiukweli tumepokea vizuri, tumeshangilia pale. Ndugu yangu mimi najulikana. Najulikana ndugu
Wewe ulikuwa hujui kama unajulikana?
kaka, mimi naona nafanya vile content ila naona hii hapa hapo na mbona nipokea. Mimi nishangaa hivi kweli mimi kwa najua kiasi hichi. Yaani mimi leo sijawahi kufika kwenye sehemu za audience kama hizi.
Ndio.
Yeye nafika leo tuko nasemaje tu wewe akasema vitu vimewaka baba. Kwa hiyo
Sasa unapata fursa ya kuwaalika Watanzania kujitokeza kwa wingi tarehe 2, unawaambia nini?
yeah, mimi nawaambia kwamba waje kwa wingi hii timu ya kwetu wote, au sio bwana? Kama mnavyoona hamasa ni kubwa.
Sahihi.
Na hii swala la timu ya taifa, mimi na wachezaji wangu mimi nawapenda. Kwa mfano nje ya Simba kama Faisal, nampenda sana Faisal.
Mchezaji wa Azam.
Yes, nampenda sana nani huyu nje ya nani. Jamani wachezaji ni wengi.
Anacheza namba ngapi huyo?
Nani tena mchezaji wa Yanga? Nani huyu? Mudathir.
Mudathir Yahya basi.
Yes, nawapenda sana. Ingawa wamedanganya kwamba eti tunamtaka Mudathir. Kumbe maskini hatukuwa tuna hata wazo la Mudathir alipo.
Sio kweli mlipeleka ofa?
Hamna. Yaani wale kwa mfano wanachukua nguo hivi wanaweka mnadani.
Ndio.
Hii hadi Yanga anaitaka, hii hadi Simba anataka. Afu maskini sisi Simba tuko busy na mambo mengine.
Nyampo mndani mpo supermarket ama shopping huko.
Ya. Kwa hiyo sasa wafu eti kitu cha kwako mwenyewe afu unakiweka mnadani afu unakifanya unajishindanisha.
Ndio.
Simba hakumtaka Mudathir.
Ndio.
Hakuwa na hilo wazo. Kwa hiyo mambo ya taifa, hadi timu yetu hii kwa kweli timu ya taifa sasa mimi Mudathir nampenda, napenda Fei.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wapo Simba wako pale. Kwa hiyo jambo ambalo na kabisa mimi na enjoy yani. Utani upo. Lakini kuna kikaa hivi pembeni ukisugua ila Fei anajua mpira kuliko pengine Pacome. Unajua? Kwa hiyo mimi nafurahi kuona wachezaji ambao nawapenda nje ya club wana kwa pamoja.
Afu sasa ukiangalia sasa timu yetu sasa safari naona kabisa ni wachezaji wana njaa vibaya mno wachezaji wetu.
Katika hilo swala la kuwa na njaa wachezaji kutaka kufanya makubwa, tumemsikia leo Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi akizungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na akisema kuwa Mheshimiwa Rais anawaahidi wa Tanzania na ahadi Taifa Stars ya kuwa wakichukua ubingwa wanaondoka na 1 billion, lakini pia katika hatua ya mtoano wakifika bao moja ni shilingi milioni 20, lakini katika hizi hatua za awali bao moja ni shilingi milioni 10. Hii hamasa inakwenda kuongeza nini hasa kwa kikosi chetu cha timu ya taifa?
Hii inaenda kuongeza nguvu kwenye wachezaji wetu.
Ndio.
Yeah, ni sasa mtu kwamba ukifaulu, mimi zamani kwamba ukifaulu form 4 na kununulia suti. Kaka nilikuwa nasoma mpaka ninakesha. Alafu nikafoka ile suti nikaiona hii hapa, akasema kwa hiyo inatia hamasa, inatia nguvu kwa wachezaji wetu.
Ndio. Ndio.
Yaani hapo viongozi wamesahau kitu kidogo tu.
Ndio.
Ungesema na vile vile Watanzania wajitokeza kwa wingi, kuna mia mia.
Bwana msikia?
Bwana msikia sana ndugu yangu.
Nyuma mwiko wateja wengi pale. Mia mia. Kwa hiyo swala la serikali kufanya kwani imetia motisha.
Ndio.
Mimi napenda kwa kweli, nimependa sana. Nice, yani nikifanya kama kila yani nilikuwa nafanya kama kwenye timu za club club, tungefika mbali sana.
Bana Mr. Kipara, niambie shauku yako ni ipi hasa kuhakikisha unawaambia Watanzania wenzako wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 2 mwezi wa 8?
Naam. Bwana nashukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Bwana, kitu ambacho napenda niwaambie Watanzania wote waliokuwepo sehemu zote. Hivi 2000 na kushinda kuja kuangalia game hii shilingi 2000 ya Kitanzania, hata kama una kuazima una uzima na unaipata.
Shilingi 2000 ya Kitanzania.
Nataka nikwambie ndugu yangu ambaye wewe huko ulipo ambao unatusikia kwa muda huu, jitahidi, iba, azima, kopa, hii mechi isikupite kwa sababu hii mechi ni mechi kubwa.
Ndugu mtazamaji, anavyoongea ndugu zangu, chini, lakini mwambie kupe buku sasa hivi.
Naam.
Akikupa mimi naomba mchana. Akikupa, akikupa buku.
She unaweza ukalithibitisha hilo?
Hebu mpe buku, mpe buku, mpe buku.
Lete buku.
Sawa, mimi kiukweli
Lete buku, lete buku.
Acha siasa, leta buku.
na si hela zipo kwenye simu, labda nimtumie.
Umeshindwa kumlambisha mchanga mtoto.
Namtumia Lumato.
Ameshindwa kulambisha mchanga, tuendelee bado kuishia.
Bwana, jambo ambalo nataka niwaambie waje kwa wingi kwa sababu 2000 sio ya kumshinda Mtanzania.
Sahihi.
Kama ukiangalia, si tumeacha mambo yetu ya ubaya ubwela, tumekuja kwenye jambo la taifa.
Ndio.
Kwa maana tumeyaweka kushoto, tunaangalia ile jambo kwamba la taifa, jambo la taifa lina heshima yake.
Mambo yenu ya ubaya ubwela. Ndio. Sahihi.
Lazima jambo la taifa tulisimamie, na sisi kama watu wa michezo lazima tuwasapoti
Ndio.
Wachezaji wetu.
wachezaji wetu.
Sahihi.
Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania, naomba uje katika hili jambo ushiriki.
Ndio.
2000 kweli mwandishi, 2000
Wewe umekosa buku kweli?
2000 lakini wewe buku umekosa.
Buku una.
hapa mfukoni, ila kwenye simu ipo.
Ipo.
Kaka.
Hapo kitu kingine mwandishi msioelewa. Watu wengi wanahisi Kipara mimi pengine mimi nimemokota barabarani.
Ndio.
Kipara mimi sijamokota barabarani.
Sawa, tupe historia kidogo.
Historia kidogo kwa ufupi tu wa enjoy. Hata mwenyewe enjoy.
Ndio.
Hii ni kweli kabisa.
Sawa.
Baba yake Kipara na mama yangu mimi walipendana.
Ndio. Ndio. Sawa?
Usi unaelewa eh?
Nakuelewa?
Walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo mimi nao tukutanishwa na mahusiano ya wazazi wetu.
Ndio. Okay.
Mama yangu mimi alikuwa na mume wake ambaye babangu ameshafariki marehemu, huyu mama yake aliachika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo babake baada ya kuachana na mama yake akaja kwa mama yangu mimi ambaye mama yangu ni mjane, wakakutana kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nao tukutana kwenye familia. Kwa hiyo ni kweli kabisa, hii story ni ya kweli na huyu sio, huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo zile baya ubwela tunapigana moto sasa hivi.
Ndio.
Sometimes nilikuwa zamani hata wazazi wetu wakigombana, mamako ndo mgomvi. Ah, mamako ndo mgomvi, kwa hiyo sisi tunakudana.
Ndio.
Yani ni kweli kabisa. Sasa tunaambia sasa babako ndo mgomvi, ah mamako ndo mgomvi, kuna kinawaka.
Kinawaka kweli kweli.
Kwa hiyo ugomvi uliisha baada ya mdogo wetu kuzaliwa wa kike.
Okay, wa mwisho sasa wewe.
Wa mwisho ndo akazaliwa wa kike pale.
Ndio.
Kwa hiyo udogo akija kwangu mimi kwa semaji, ana kaka afu huko ana
Ndio akija huko. Bana, umekuwa ni mtu wa kwenye maudhui lakini ukipata mateso kutoka kwa Lumato, semaji la mchongo. Kupitia maudhui ya timu ya taifa unajipanga kulipiza kisasi kwa Lumato au mateso yataendelea?
Kwa timu ya taifa labda nizungumzie jambo moja, kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda katika ubaya ubwela.
Ndio.
Kwa kwenye timu ya taifa lazima tutengeneze jambo ambalo ni la kitaifa, ambalo yaani tushakiandaa na kipo.
Kumbe tayari mshakiandaa kitu.
Maana yake sisi tunasubiria tu wale jambo wapige tano na sisi
tunapeleka.
Mnakiachia.
tunapeleka moto, kwa sababu jambo la kitaifa, hata hii content ni ya kitaifa zaidi.
Okay.
Yani ni hatari.
Ndio.
Naam.
Bana, neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania wote, nitakupa nafasi pia uanze.
Neno la mwisho ambalo nataka niwaambie Watanzania, wajitahidi kivyovyote jamani, hii mechi ya kwetu, mechi ya nyumbani, tusikae nyumbani pasipokuwa na misingi yoyote. Wakati 2000 tu, mfano ungeambiwa shilingi 5000 kidogo ingekuwa na changamoto, lakini 2000 naamini hata kama una basi mwambie baba, mwambie jirani yako akusaidie uweze kwenda kuja kwenye hii mechi, kwa sababu hii mechi ni kubwa.
Ndio.
Ndugu zangu wote waliokuwa Temeke, Ilala, Kinondoni na wanaotoka mikoani, basi wajitahidi waweze kuja kwenye mechi hii, tujumuike na hawa jamaa tuwafunge zaidi ya 5, 6 na kuendelea.
Shukrani sana Kipara.
Nashukuru sana bwana mwandishi.
Eh bana, huyo ni Kipara, lakini niko hapa na Lumato. Neno lako la mwisho kwa Watanzania wote.
Sisi tunapenda kwanza tunashukuru sana kwa support.
Waambie sasa ukiwa kama superstar sasa, wamesema wanakufahamu.
Wewe kama superstar. Unajua kuna maswali mengi siwezi kujibu kidogo. Kwa hiyo mtaniacha kidogo.
Ndio. Sawa.
Hoja basi sasa hivi hilo siwezi kujibu. Mimi maswali yote najibu.
Ndio.
Yaani ukiuliza swali yote mimi najibu.
Hata nikikuuliza umepata max ngapi somo fulani?
Iko hivi. Najibu.
Ha?
Maswali mimi najibu, mimi si. Kwa hiyo bwana, mimi napenda kwanza, neno la mwisho napenda kuwashukuru sana wanaotusupport.
Ndio.
Mimi kikweli nimeweza kumtengeneza Kipara ajulikana.
Ndio.
Bibi yangu pale kidogo alijulikana kidogo, mimi nikaogopa, wewe nikamtuliza. Nikatuliza watu wengine. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba wanatupokea vizuri. Kwa hiyo na sasa hivi ni semaji anapanda pale. Kwa hiyo ni muda sasa ndugu zanguni tumwahi semaji yetu anapanda, au sio? Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Endeleeni kusupport ndugu zanguni. Kaka tuwahi semaji.
Asante sana.
Bwana nashukuru sana.
Eh bana, huyo ni Mr. Kipara, lakini pia alikuwepo Lumato, semaji la mchongo, wakizungumza kuhusiana na hamasa na kuwahamasisha Watanzania kuenda kuwa support Taifa Stars. Endelea kufuatilia Simba Fans TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Mimi ni Khamis Junior Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera. Maasalamu wa ila liqa, kwa heri.